Mpendwa, ningependa tena kukukaribisha katika funzo la siku ya leo, funzo ambalo litaleta mtazamo mpya katika maisha yako ya imani. Mara nyingi nimekuwa nikisoma fungu ambalo linatoka kitabu cha Yakobo 4:8 kuanzia 7, ambayo inasema kwamba tuweze kumpinga shetani naye atatukimbia. Mara nyingi nilikuwa najiuliza hivi sasa, shetani atawezaje kukukimbia? Shetani anawezaje kukuacha na akubali ya kwamba ameshindwa? Kwa naangalia vile ambavyo Mungu alivyokuwa anamaanisha akisema hivyo, na nikaweza kuja na jawabu na nikaweza kujifunza mambo mengi. Kitu ya kwanza ni kwamba fungu hilo liko hivyo, na ukweli ni kwamba kuna wakati ambao unaweza ukamshinda shetani na shetani akatoweka katika maisha yako na asionekane tena. Unapotazama Ayubu, shetani alitumia mbinu zote ambazo angeweza ili kuweza kumshinda Ayubu, lakini hatimaye tunaona kwamba Ayubu anatokea na anakuwa mshindi, na shetani hakupata nafasi tena ya kwenda kumtafuta Ayubu. Na hivyo hivyo pia ndio Mungu anataka tuweze kuishi. Mungu anataka tuishi maisha ambayo hata shetani tuona tunakaribia watu wake anaogopa, anatetemeka. Yaani shetani akituona tu mahali popote anaogopa. Mpendo, ukweli ni kwamba inawezekana. Kitu ya kwanza ni lazima tujue ya kwamba sisi wote tuko katika vita. Ya kwanza ni lazima ujue kwamba uko katika vita ili uweze kuwa standby, uweze kuwa macho kila wakati. Usije ukatembea tembea tu ovyo ovyo unasahau uko katika vita. Tazama, maybe utazame kikosi watu wameenda kupigana, alafu mkuu anapata mmoja wa askari yako hapo anapiga story na vita inaendelea, amezubaa juu anafanya nini. Jaribu kuangalia jambo kama hilo. Ukweli ni kwamba anaweza akamtenda jambo ambalo halitamfurahisha. Kwa hivyo nilikuwa namaanisha nini? Lazima tukae kama watu ambao wako katika vita. Unapotembea huko nje, tembea kama mtu ambaye ako katika vita. Wacha watu wanapokutazama wajue ni mtu ambaye ako katika vita. Namaanisha nini? Katika kuongea kwako, katika kufanya mambo yako, fanya kama mtu ambaye anajua ya kwamba ako katika vita. Jambo la pili, ukishagundua kwamba uko katika vita, ni lazima pia ujue adui yako ni nani. Lazima ujue adui yako ni nani. Mpendo wa Mungu, napenda kuongea mambo ambayo hata mimi yananihusu, kwa sababu najua kama yananihusu pia wewe yanaweza yakanakuhusu. Nyingi katika maisha yako utapata watu wengi hawakuwazii yaliyo mema, watu wengi hawakutakii mazuri. Wakati ambapo uko na shida, ndio wakati ambapo watu wengi wanakucheka mpaka unaanza kujiuliza nilikosea huyo wapi? Ni watu wote wako hivyo. Kitu ya kwanza, elewa kwamba tuko katika dunia ya dhambi, dunia ambayo watu wanapenda mabaya yakitokea wenzao kuliko mazuri. Hautasikia mtu anatoka huko nje anaanza kusema, anafurahi, anasema jirani yangu amefanikiwa, mtoto wake amepita. Hautasikia kama hayo, bali utasikia watu wanatoka nje wanasema, muone huyu biashara yake ilikuwa na anajifanya sana nayo, sasa amefilisika. Muone huyu watoto wake wamekufa.
Muone huyu mitihani ameanguka. Yaani hiyo ndiyo furaha ya wengi. Usije ukaendelea kujiumiza roho yako kwa sababu ya kukumbana na watu kama hao. Ukweli ni kwamba wapo na hawakuwazii mema. Jambo ambalo unafaa kufanya ni moja, ni kupotezea. Ni kupotezea. Wakati mwingine shetani anajua vile ambavyo anakuja ili aweze kukushambulia. Na kama hautakuwa macho, ukweli ni kwamba atakushinda. Mpendo wa Mungu, ilikuwa kwamba lazima utambue adui yako ni nani. Adui wetu ni mmoja ambaye ni shetani, ambaye ndiye mimi napigana naye na wewe ndiye ambaye unapigana naye. Lakini shetani pia ako na mbinu mingi ambazo anatumia kuweza kupigana nasi. Wakati mwingine shetani atakuja kutumia marafiki zako. Wakati mwingine shetani atakuja akitumia watu wako wa karibu. Hata anaweza akatumia familia. Na mpendo wa Mungu, ningeomba sana kwamba watu wanapokushambulia, usione hao watu ambao wanakushambulia, bali muone shetani ambaye anawatumia. Kwa sababu shetani anaweza kutumia mtu yoyote, anaweza kutumia hata ndugu yako kuweza kukupiga. Na kama utabaki ukipigana na ndugu yako, utakuwa umepigana na asiyekuwa adui yako. Na ukweli ni kwamba utakuwa umeshindwa kwa sababu hauja point out the enemy. Mpendo wa Mungu, Mungu wetu anatupenda sana, ndio maana akatupa Biblia tuweze kuisoma, tuweze kujua vile ambavyo tunapigana vita hivi. Na namuona Mungu pia ni mwenye hakika mwenye huruma na anatupenda kama watoto wake, kwa sababu anakuja tena anasema kwamba sitaki mpigane vita hivi, nataka mimi niwapiganie. Nyinyi jua kwamba mko katika vita, mengine niachie mimi. Lakini Mungu hawezi kupigania vita kama hujampa nafasi ya kuingia katika maisha yako. Kwa hivyo kitu ingine ni kwamba tuweze kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Mpendo wa Mungu, najua kwamba unaweza kuwa unapitia challenges mingi katika maisha yako. Huenda ikawa shetani ameleta shida mingi sana maisha yako. Haijalishi, usije kuona tu shida hizo, pia muone Mungu ambaye anakuambia yeye ndiye ambaye anakupigania vita hivyo. Na usije ukajiona mtu mwenye kushindwa kila wakati. Usije ukajiona mtu ambaye umeshindwa huko chini kila wakati. Wakati mwingine jione mshindi. Wakati mwingine ona ushindi kwa imani. Kuna mambo ambayo hayatakuja mpaka uyatazame kwa njia ya imani. Kuna mambo ambayo lazima utumie imani ndio uweze kuyapata. Kwa sababu Mungu anapokuwa mbinguni ameketi, anapokutazama mtoto wake, anaangalia vile ambavyo unamwamini, anasikia vizuri sana na anaharakisha hata uponyaji, ama anaharakisha ushindi, anaharakisha kuleta usaidizi katika maisha yako, kwa sababu ya ile mvuto ambao unampa yeye. Anasikia vizuri sana kwa sababu anaona vile ambavyo unamwamini. Kwa hivyo mpendwa, ningependa uweze kujua kwamba Mungu wetu anatupenda na anataka tuweze kushinda vita hivi, ili shetani asiendelee kututesa tena, asiendelee kutukanyaga vile ambavyo anapenda. Amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mbona sasa tusikubali kumshinda kwa sababu tuko na nguvu? Kitu ya kwanza, ni lazima pia tujaribu kubadilisha maisha yetu. Huenda ikawa kuna yale mambo ambayo unafanya na unajua kwamba hayamfurahishi Mungu. Mbona usiwache kama uko na uwezo?
Mbona usiwache? Mpendo wa Mungu, lazima tuweze kuingia, tuweze, mpendo wa Mungu, ni lazima pia tuweze kufanya maamuzi. Lazima tufanye maamuzi yaliyo bora ya kutaka kubadilisha maisha yetu. Unapozidi kutafakari maisha yako, mahali ambapo umekuwa na mahali ambapo umefika, pia muone Mungu ambaye anataka akushindie, kisha mpatie nafasi ya kuingia katika maisha yako. Mpendo wa Mungu, Mungu wetu anatupenda sana, na ndio maana anasikia vibaya wakati anaposhindwa kila siku na mwovu shetani. Kwa hivyo kuanzia leo, jua kwamba tunaweza kumshinda shetani kwa kutumia kanuni hizo ambazo hakika ukianza kuzitumia utaanza kuona mtazamo mpya tena, sababu shetani utakuwa umemwataki na way that anashindwa atumie mbinu gani tena kuja kukuattack wewe. Na hivyo utapata kwamba ameanza kukaa mbali nawe, na inafika wakati ambao sasa Mungu anatupa nguvu kabisa, unapata kwamba hata sasa tumeweza kumshinda kabisa. Mpendwa wa Mungu, Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongoza tunapozidi kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Natumai ya kwamba pia ni ombi lako usikosekana katika hesabu ya wale watu ambao wataenda kumlaki Mungu mawinguni. Ningependa tumalize kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako. Asante kwa zawadi yako uliotupa kuu ambayo ni ya Yesu Kristo, ukamtoa ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Asante pia kwa ushindi ambao umetutamkia leo, ya kwamba tunaweza kumshinda shetani naye akakuwa mbali nasi. Wakati mwingine tumekuwa tukipigana vita tukitumia mbinu ambazo hazifai. Wacha ile neno ambalo tumejifunza leo, tuanze kutumia mbinu hizi na utupe nguvu ili tuweze kumshinda shetani. Kuwa pamoja na watoto wako ambao wamesikia sauti hii, na uzidi kuwa katika maisha yao, na Baba uzidi kuwapigania na ukawaletea ushindi kwa jina la Yesu. Tubariki sote na utuongoze sote. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.